Leo tutaenda kujifunza. Natamani leo hii upate muda wa kujievaluate. Sio tu kujievaluate, lakini natamani neno la leo likakupe ufahamu zaidi kuhusu vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopewa neno la mwaka, ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Hili neno lilikujaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mpaka sasa hivi, na mimi leo natamani sana kuzungumza na wale ambao hawajazaa chochote katika maisha yao mpaka huu mwezi wa 9, wale ambao kuna namna ambavyo hili neno mpaka sasa hivi hawajaliona likidhihirika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpaka sasa hivi hauoni udhihirisho wa hilo neno katika maisha yako? Je, tunasema kwamba ni Mungu sio mwaminifu? Je, ni kwamba Mungu hawezi? Kwamba Mungu ameacha kuangalia neno lake na kulitimiza? Kwa sababu kuna wengi mmekuwa mkijiuliza hilo swali kwamba sasa mbona mimi naona wenzangu lakini mbona mimi bado? Sasa leo hii natamani kukupa ufahamu kupitia neno kwamba ni nini kinachoendelea toka neno linavyotoka, ile process nzima ya kuanzia neno mpaka linakuja kwako, ni nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Naamini kwamba tukifahamu kinachoendelea kitatusaidia kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zozote ambazo tunazo leo hii, kumbuka zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, sawa eh? Kwa kama haujaweza kuzaa na kuongezeka, maana yake kwamba kuna kitu ambacho kiko kwenye ulimwengu wa roho ambacho hakikupi nafasi ya kuzaa wala kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu leo tuende kupitia neno la Mungu tukajue ni nini changamoto iliyopo. Kwa nini hatuoni udhihirisho wa neno? Na sio tu litakusaidia leo hii kufahamu hilo neno ambalo tumepewa kuanzia mwanzo wa mwaka, lakini kila ambapo Mungu anasema na wewe, neno lote ambalo Mungu anakupa lazima ujue hiyo process imeanzia, imekujaje kujaje mpaka linakufikia na nini ambacho unatakiwa kukifahamu. Sawa eh? Ili sasa neno ambalo tunalipata halikai miaka na miaka na miaka na miaka mpaka tunaona likidhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Divine speed ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maarifa hiyo ni speed kwako. Ukifahamu kwamba kuna kitu ambacho kinanikwamisha kuvuka, hiyo tayari ukiunlock, ukitoa kile kitu ambacho kinakukwamisha, si umepata speed? Sasa tukiwa tunamwomba Mungu, Mungu tunaomba speed, maana yake anatupa maarifa kwamba kuna kitu ambacho kimesimama hapa kinafanya usipate divine speed. Ukidili na hicho changamoto, hiyo speed utaipata. Ndio maana sasa leo hii Mungu anataka kutupa maarifa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini uwepo wake utakuwa hapa kwa ajili ya kutusaidia. Leo hii tunapoondoka tukazae. Tumebakiza miezi 9, tukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama naelewa kwamba mwanamke yote ukiwa unatamani mtoto na akiwa anachelewa kuja ni stress. Bwana Yesu asifiwe. Ni stress jamani. Kwa hiyo ninaamini kuna watu wengi hapo wana stress fulani hivi kwamba kuna uzao ambao nimeusikia lakini mbona siuoni ukimanifest katika maisha yangu. Tuende kwenye neno la Mungu. Leo hii tutasoma kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka 19, lakini pia tutasoma Luka huo 1:26 mpaka 33. Sasa tutakaa zaidi kwenye Luka 5:19 kwa sababu inaelezea zaidi, lakini natamani uone kwamba ni watu wawili tunaangalia ujio wao. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa watu wawili, uzao wa Mary na Joseph na uzao wa Elizabeth na Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watatusaidia kujua kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa leo hii utajua umekwama wapi. Sasa tuanze kusoma Luka 1:5 mpaka 19. Naomba ufuatilie taratibu.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu zake mbele za Mungu, kama ilivyo desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel, nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda Luka 1:26 mpaka 33.
Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 33. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Wote tumesikia hizi story mbili ya uzao wa Elizabeth na uzao wa Mary. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na Luka 1 mlango wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia hii story tunagundua kwamba inahusiana na uzao, lakini sio tu uzao, ule ujio wa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapewa taarifa au tunapewa maarifa kwamba ujio wa Yohana, ujio wa Yesu ulikujaje kujaje, ni nini kilichokuwa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma mlango wa kwanza, neno la Mungu linatuambia kwamba zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na zamu ya Abia, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho tunapewa taarifa katika ule ujio sasa wa Yohana, ambao ni vile vile ni ujio wa Yesu kwa sababu walipishana miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hili neno, kitu cha kwanza ambacho tunapewa taarifa ni kwamba katika ule ujio wa Yesu na Yohana, kitu cha kwanza tunapewa taarifa ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa kwanza na Mungu sasa, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi. Manake tunatakiwa tuelewe kwamba neno lilivyotoka ile mwezi wa kwanza, kuna utawala unaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utawala unaoendelea kwenye ulimwengu wa roho ambao mara nyingi nadhani hatuwagi na muda wa kuwaza sana kwamba katika msimu huu ni nani anatawala. Kwa sababu ukiangalia neno la Mungu linatuambia zamani za Herode mfalme wa Yahudi. Yaani hapa tunaambiwa kwamba aliyekuwa anatawala kipindi hicho msimu alikuwa ni mfalme na jina lake lilikuwa Herode. Sasa changamoto tulionayo ni kwamba hatufahamu sana au tukaage tukawaza sana kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu unao uko kwenye mfumo wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Utawala kwenye ulimwengu wa roho uko kwenye mfumo wa kifalme. Hata kama katika hii nchi tunatawaliwa na rais, lakini kwenye ulimwengu wa roho utawala ni utawala wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna falme mbili tu ambazo tunazifahamu kwenye neno, ni ufalme wa Yesu na ufalme wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa inatupa picha kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunapigwa Sawa? Kwa sababu hatuna haya maarifa kwamba kwenye ulimwengu wa roho sio issue ya kuvote, sio kupiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Ni issue ya utawala, na ni utawala wa kifalme. Kwa Afrika tunasema ni utawala wa kichifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwenye ulimwengu wa roho chochote ambacho kinatoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwetu sisi kimetoka kwenye mfumo wa kifalme. Sasa katika msimu huu wa ujio wa Yohana na Yesu tunapewa taarifa alikuwa na tawala juu yao ni nani? Walikuwa kwenye ufalme wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swala ambalo tunatakiwa tukae tuwe tunajiuliza mara nyingi katika maisha yetu kwamba hivi mimi sasa hivi niko kwenye ufalme wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili ni swala lazima tu tunajiuliza kwamba kwanza mimi hapa nilivyozaliwa nilikuwa nimezaliwa ndani ya ufalme wa Yesu au nje ya ufalme wa Yesu? Hilo ni swala lazima tuwe tunajiuliza kila wakati. Na sasa hivi bado niko kwenye ufalme wa Yesu au niko nje ya ufalme wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kitu ambacho ni automatic. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yesu kila wakati anasema kwamba ni ngumu kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kulikuwa kuna yani ni kwamba kuna hatua ya wokovu, lakini kuna hatua nyingine ya kuingia kwenye ufalme. Sio wangapi mnanielewa? Yaani kuna hatua mbili, kuna nimeokoka. Kuna shuhuda mmoja alisema kwamba wokovu ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Then baada ya safari ya wokovu kuna kuingia kwenye ufalme wa Yesu. Sasa ukiangalia mwaka huu tuliopewa hilo neno la kuzaa na kuongezeka. Hilo neno lilivyokuja, hilo neno la uzao lilivyokuja, kama hapa tunaona kwamba kulikuwa kuna utawala wa Herodi. Hilo neno lilivyokuja limekukuta kwenye ufalme upi? Bwana Yesu asifiwe. Limekukuta au mpaka sasa hivi wewe uko kwenye ufalme upi? Kwa sababu tunafahamu kwamba neno la mfalme ni sheria, si ndio? Sasa mpaka neno limetoka, sawa, limekuja, huu ni mwezi wa 9. Lazima tuanze kujiuliza kwamba hili neno lilivyokuja nimekuwa niko chini ya utawala wa mfalme gani mpaka sasa hivi sioni hili neno likizalika katika maisha yangu. Tumeelewana jamani? Yes. Yaani hapa kiuhalisia sisi wote ni watoto wa wafalme na watoto wa malkia. Sema tu ni yupi? Tuko kwenye ufalme gani? Hapa kila mtu hapa ni swali la kujiuliza. Kwa sababu tunachokiona kinacho manifest au ile udhihirisho wa vitu ambavyo tunavitamani katika maisha yetu, kama tuvioni, manake lazima tuanze kuwaza ulimwengu wa roho nini ni kinachoendelea? Ni mfalme nani ambaye anazuia mimi kupata breakthrough? Ni nani anazuia mimi uzao wangu niuone katika uhalisia? Ndio tunaanza kujievaluate. Kwa sababu Mungu anasema kwamba anaangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Sasa kama neno linatoka kwa mfalme na kazi ya mfalme kwa lile neno linalotoka linatakiwa litimizwe, maana yake lazima tuanze kuevaluate, je, mimi kwa nini sioni hilo neno likidhihirika katika maisha yangu? Nimekaa muda mrefu nimeambiwa kwamba nataka nipate promotion. Hiyo promotion mbona sioni? Nimepewa kwamba katika uzao wangu kuna promotion, mbona sioni promotion? Natakiwa nizae biashara, mbona hiyo biashara sizai mpaka sasa hivi? Natakiwa nizae kampuni, mbona hiyo kampuni haizaliki mpaka leo? Ni nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia neno unaambiwa kwamba ujio wote, uzao wote mpaka unatujia umetoka ndani ya utawala wa ufalme. Sasa ni ufalme ambao tunaamini kwamba sisi hapa Mungu ametupa ufalme wa Yesu. Maana hilo neno mtumishi alilolipokea amelipokea kutoka kwenye ufalme wa Yesu, ameliachilia. Sasa linapokuja kwako mtumishi, kumbuka yuko chini ya. Sasa sisi hapa tuna neno la Mungu anasema kwamba tunasimama mbele za Mungu kama sisi, sawa? Sasa achana na mtumishi Sunbella na Pastor John, wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tunatakiwa tuelewe kwamba uzao hauji kutoka tu. Kuna sehemu, kuna location, kunatoka kwenye utawala. Na kama sasa hatuoni vikizalika katika maisha yetu, lazima leo hii Mungu adili na utawala ambao umeshikilia uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mwaka huu mwisho wa mwaka Mungu anataka uone ule uzao wa biashara, uone ule uzao wa kampuni. Kama havijaonekana mpaka sasa hivi, leo hii kuna neema ya kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko kwa ajili ya kupambania uzao wetu. Sasa ukiendelea kusoma sasa taarifa ya kwanza kwamba tunaambiwa kupitia hili neno kwamba uzao wote unatoka kwenye utawala wa kifalme. Sasa ufalme tunao ufalme mbili, ufalme wa Yesu au ufalme wa shetani. Tuendelee. Sasa ukisoma anasema kwamba wote wawili walikuwa hawana watu, walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Sasa kitu ambacho kinaendelea ni nini? Ni utawala wa kifalme. Neno limetoka, sawa? Unataka kuona mabadiliko katika maisha yako. Lakini sasa hilo neno lilivyotoka kwa mfalme, nani alilipokea? Si ndio? Nani alilipokea? Kwa sababu ukisoma hili neno, neno la Mungu linaniambia kwamba wakati Zakaria, tusome mlango wa 9. Na kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Akatokewa na malaika wa Bwana. Tuende kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna falme mbili, kuna falme ya shetani na falme ya Yesu. Anatokewa na malaika wa Bwana, na huyu malaika anajitambulisha kwamba mimi ni malaika wa Bwana. Manake Mungu akiwa anazungumza na sisi juu ya uzao wetu na anavyoliachilia neno juu ya uzao wetu, manake kuna malaika wanahusika wa kulichukua lile neno kutoka kwa mfalme na kutuletea. Yaani nataka uone picha na kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna malaika ambao wanahusika kwa ajili ya taarifa zetu, kwamba anachukua lile neno kutoka kwa mfalme wanalileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapa neno la Mungu anakuambia malaika akamtokea na akasema kwamba mimi ni malaika wa Bwana. Ni wakati nasoma hili neno, kuna namna ambavyo lilinidisturb kidogo, kwa sababu mara nyingi tunakuaga na taarifa. Sasa kama wewe haujajua kwanza, hujawa secured, au hujafahamu kweli kama wewe uko kwenye ufalme wa Mungu, unajuaje kwamba hiyo taarifa ambayo unaisikia imetoka kwa malaika wa Bwana? Kwa sababu shetani ni copy na kupaste. Kwamba kama namna ambavyo Mungu ana malaika zake kwa ajili ya taarifa, vile vile shetani naye ana malaika zake kwa ajili ya taarifa. Sasa leo hii hebu tuwaze kwamba hiyo taarifa ambayo umekuwa nayo kwamba juu ya uzao wako umetoka kwa malaika yupi? Ni nani amekupa hiyo taarifa juu ya uzao wako? Baba amesema kwamba taarifa tukazae na kuongezeka. Unazaa nini? Kwa sababu hapa tutapewa taarifa kwamba Mungu alikuwa anataka uzao, alitupa huyu malaika anakuja na information. Anakuja na ziada, sio tu kwamba tunatakiwa tuzae kuongezeka. Malaika sasa anakuja na maarifa zaidi kwamba huyu mfalme katika kuzaa na kuongezeka kuna hivi vipengele ambavyo tutaenda kuviona. Lakini kabla tujaenda pale, hebu tuwaze kwamba sasa umesikia kwamba neno limetoka kuzaa na kuongezeka, ukapokea kwamba unatakiwa kuzaa biashara. Are you sure kwamba leo kwamba hiyo biashara ambayo umeiwaza kwamba unatakiwa kuizaa imetoka kwa malaika wa Bwana? Kwa sababu sasa tumekuwa tunapiga mark time. Mark time si mnafahamu? Yaani tunaenda kwenye duara kwamba tunamwamini, tuna neno, tunatembea na hilo neno kwamba Mungu amesema nitazaa biashara, lakini hatuoni. Ukikaa unasema najua kwamba Mungu ameniambia nizae kampuni ya kuzalisha, kampuni ya kuuza mbao. Mungu ameniambia kwamba natakiwa nizae, ni mimi hapa natakiwa niwe supplier mbao. Je, huo uzao kweli umetoka kwa mfalme Yesu kupitia malaika wake? Kwa sababu issue sio kuomba, tunaomba wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa cha kuomba Mungu ametupa, lakini tunavyoomba. Sawa? Hapa sizungumzii kuhusu Roho Mtakatifu. Hapa nazungumzia kwamba kuna malaika wanahusika na taarifa ambazo tunazisikia. Taarifa juu ya uzao, taarifa juu, manake taarifa juu ya labda promotion, taarifa juu ya kazi, taarifa juu ya kampuni yako, biashara yako. Swali la kujiuliza mpaka leo hii, hiyo taarifa ambayo umekuwa ukisikia ametoka kwa malaika wa Bwana? Nani ametupa taarifa ambayo tulionayo juu ya uzao wetu? Ni malaika. Ni malaika kutoka kwenye ufalme gani ambao umetupa maarifa juu ya uzao wetu siku ya leo? Kwa sababu neno limekuja tuzae na kuongezeka. Tunazaa nini? Malaika anatumwa, nenda kwa John, nenda kwa Lucy, nenda kwa Geoffrey, nenda. Kuna hii information nataka umpe juu ya uzao. Twende kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile neno, malaika akamwambia, mimi ni Gabriela nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Hapa sio tu anasema ni malaika wa Bwana, lakini anasema kwamba nisimamaye mbele za Mungu. Tunaongea kuhusu presence, kwamba huyu ni yule malaika kama ni vile yuko hapa, Mungu yuko hapa, au mfalme yuko hapa, anampa taarifa, anapeleka. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu malaika anasema zaidi. Sasa unajua ukisoma neno la Mungu kuna sehemu ambapo Sauli ambaye alikuwa Paulo ambaye alikuwa ni Sauli, kuna sehemu alikuwa anaenda, neno la Mungu anasema kwamba akatokewa, Mungu wa Yesu akamtokea. Wakati kumtokea akawa anapofuka, akasema wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza swali, akasema kwamba wewe ni nani? Sasa hebu tuulizane kwamba hizi information ambazo tumekuwa tukizipokea katika maombi, katika ndoto, hivi tunaamkaka tunasema kwamba hivi Roho Mtakatifu au Mungu ni wewe kweli umemtuma malaika? Ni malaika gani umemtuma? Kwa sababu mara nyingi tunachokisikia tunakibeba, tunatoka nacho. Hatuna muda wa kukaa kuuliza, kwa sababu ukiangalia hapa huyu malaika kama alivyotumwa ana majukumu vile vile ya kukwambia zaidi kwamba yeye ni malaika wa Bwana, anasimama mbele za Bwana, ametumwa kukupasha hizi habari. Sasa umesikia kwamba unatakiwa uzae biashara ya kuuza kokoto, ukaamka mimi natakiwa niuze kokoto. Hiyo information hujakaa ukaamka ukamwambia Mungu asante Yesu, asante Yesu, natakiwa niuze kokoto. Hiyo information hakuna muda wa kukaa kusema kwamba Mungu, hili neno kweli limetoka kwako. Huu uzao unaosikia umetoka kwa malaika wako. Hatunaga huo muda. Na kwa sababu hiyo sasa imetugharamia vingi. Tumekuwa katika msimu ambao muda wetu tumekuwa tukipoteza muda sana. Kwa sababu sasa kinachoendelea ni kwamba shetani anajua kwamba kila kitu kimefungwa kwenye muda. Ukiangalia tumebakiza miezi mitatu, si ndio? Disemba kuna neno lingine linakuja. Kweli tutarudi kwa Mungu tutaambia kwamba Mungu bado tuko kwenye kuzaa na kuongezeka. Manake tunaingia kwenye msimu mwingine na neno lingine. Sasa vyote ambavyo ulikuwa unatakiwa kuzaa mwaka huu, manake tena tusubiri neno ambalo linahusiana na uzao, turudi tena sasa cycle nyingine. Kweli jamani? Mimi naamini kwamba Mungu anataka kufanya mabadiliko siku ya leo katika maisha yetu. Kwanza kwenye maarifa yetu, kwamba tusio watu wa kuwa na haraka kwenye kuomba na kushukuru, lakini Mungu anaheshimu kwamba ukikaa ukaambia kwamba Mungu naomba nipe maarifa zaidi kuhusu kile ambacho nikisikia. Kama wewe huna uwezo wa kusikia details zaidi, kuna watumishi, nenda kwa mtumishi mwambie Mungu mimi naomba nisaidie, siwezi kusikia, lakini na kuna baba umemweka ambaye ana roho ya kusikia, nisaidie huu uzao kweli umetoka kwako. Ili sasa tupoteze hela kuwekeza sehemu ambapo sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana kukaa unaamini umesema mimi Mungu ameniambia kwamba nitapata promotion. Hii nafasi ya bosi wangu ni ya kwangu. Jamani, mara mwisho nisema kwamba Mungu kuna namna ambavyo anafanya kazi. Either huyo bosi wako atapewa promotion nyingine au kuna mazingira ambayo Mungu atakutengenezea. Lakini hii namna ya kupambania kitu ambacho Mungu amemweka mtu, wewe unajua maombi yake aliyofanya. Sasa wakati unamsubiria bosi wako atoke kwenye hiyo nafasi, hebu muulize Mungu kwamba hivi kweli hii nafasi kweli umeniambia kwamba nitaenda kukaa? Kwamba bosi wangu kweli anaondoka kwenye nafasi na unaenda kunikalisha mimi. Kama naondoka naenda wapi? Tusiwe sasa tunaomba maombi kwamba atoke, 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 anaenda wapi? Muulize Mungu, are you going to promote? Unaenda kumpeleka zaidi. Ili sasa hatupotezi muda kwamba tunaomba maombi ambayo Mungu akiangalia kwenye ulimwengu wa roho hajatutuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kingine lazima tukifahamu, kama Mungu ameachilia neno lake kupitia mtumishi wake mwanzo wa mwaka, mimi kitu ambacho nakifahamu, kama aliachilia neno, kuna malaika wa Bwana vile vile walihusika kuja kutupa information, sio? Yaani kuna malaika ambao walitoka sasa, kwa sababu neno limetoka, walitoka ile tarehe 31 ile Januari 1. Wakati tuko hapa, ilitupasa sisi tukiwa vitandani vyetu tuwe na information. Yaani kuna malaika alikuwa anatakiwa atufikie, aanze kutupa maarifa zaidi juu ya uzao. Kuna malaika tayari walikuwa wameshaandaliwa, malaika wa Bwana watoke waje kukuelezea zaidi juu ya uzao wako. Maana yake ulikuwa una tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, ufahamu Mungu anasema nini juu ya uzao wako. Sasa kama mpaka leo hii hauna taarifa yoyote juu ya uzao wako, maana yake kuna changamoto sehemu. Ndio maana tukisoma neno la Mungu tunaambiwa kwamba Danieli alivyoanza kuomba siku ya kwanza, Mungu akatuma malaika kwa ajili ya kumpa taarifa. Nini kilikuwa kinaendelea kwenye Mungu wa roho? Mpaka ikafikia siku 21 hajapata hizo taarifa. Maana yake alikuwa amefanya nini? Amezuiliwa. Amezuiliwa na nani? Na ufalme mwingine. Sasa nimeanza kusema kwamba wewe uko kwenye ufalme gani? Kwa sababu kama kuna malaika wa Mungu alitumwa tarehe 1 kukupa maarifa juu ya uzao wako, lakini kuna falme ziko kwenye chini yako ambazo zinapingana na wewe kupata maarifa. Maana yake malaika wako bado yuko kwenye vita. Leo anaenda kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu mpaka leo kama hauna taarifa ya uzao, maanake kuna falme nyingine za madhabahu za kwenu ambazo zinapambana na wewe kufanya nini? Kupata maarifa. Ndio maana mpaka leo hakuna malaika yote ambaye amefika kupa maarifa. Au kuna wale sasa wamezuiliwa, afu wale malaika wa mababa, mama chief wamekuwa wakinongoneza vitu ambavyo sio vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja alikuwa anazungumza na mtumishi. Akaniambia kuna baba ni mtumishi, alikuja kuniona mimi akatamani sana kumuona baba, ni mtumishi. Lakini sasa kinachoendelea kwamba Mungu anataka awe mtumishi asimamie kanisa, eh? Lakini sasa shetani akampa mawazo kwamba anatakiwa akachimbe dhahabu. Na kila wakati anasikia sauti anamwambia kwamba nenda kachimbe. Yaani this time utapata breakthrough. Anaenda, lakini sauti za mizimu ambayo inamwambia achimbe. Lakini Mungu akimwangalia sio sauti yake, sio malaika yake anazungumza naye, ni huku falme za kwao. Zinamwambia we chimba madini, we chimba madini, achana utumishi, we chimba madini. Kumbuka huyu baba anaendelea kupiga mark time, anaendelea kupiga mark, kila kitu kimefungwa kwenye muda. Imagine mpaka anakuja, na alikuja mara nyingi kwa sababu mimi hapa alikuwa ananiomba, naomba mama nisaidie nimuone baba. Ni mtu mzima jamani. Mtu mzima ambaye ni miaka tuseme 60 ngapi, ambaye Mungu akimwangalia bado ana demand, anataka kwamba ule utumishi ambao nimeweka ndani yako bado nataka ufanye miaka 50, 60. Hebu niambie jamani, tunazunguka mpaka lini? Kwa sababu kama Yesu asipotukomboa hatutarudi kwake na ushuhuda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule baba akaja, mtumishi akamwambia kwamba ni mizimu ya kwenu ndio imekuwa ikizungumza nawe. Maana kuna malaika nguvu zake zimekuwa zikizungumza nawe juu ya kusudi lako kwamba ufanye nini? Uchimbe migodi, kupata dhahabu. Wakati Mungu anataka uende ukachunge kondoo wake. Sasa anaombewa, lakini bado assignment iko pale pale kwamba Yesu bado anategemea kwamba uende ukachunge kondoo wake. Sio mnaona seriousness ya hii? Kwamba hakuna option B. Hakuna option nyingine. Lile neno lilotoka Mungu ana expectation, anatakiwa taratibu za kifalme, taratibu ambazo ziko kwenye mfumo wa kifalme kwamba hilo neno unaloachilia linataka kufanya, linatakiwa kudhihirishwa. Kwamba Mungu anajua kwamba mimi kama mimi, kwa sababu nimeshatoa neno, kuna nguvu za giza na shetani anaangalia kwamba failure hii, kwa sababu unatakiwa kuhakikisha kwamba hili neno linakuja kutimia katika maisha ya watoto wako. Kwa hiyo Mungu sasa anakuwa responsible kwamba lazima nihakikishe kwamba hili neno linatimia katika maisha ya watoto wangu. Haijalishi kwamba tuko kwenye msimu gani, Mungu as long as ametupa hili neno 2023, lazima lidhihirike katika maisha yetu. Kama kuna nguvu ya giza yote imekaa, inatupiga mark time. Inatupiga mark time, imeshikilia information zetu mpaka leo hatujui tunatakiwa tuzae nini. Maanake kuna malaika wako wamekuwa wakizuiliwa, lakini siku ya leo lazima tutoke na uzao wetu huku ndani. Lazima tutoke na uzao wetu huku ndani. Kama unaamini huduma ambayo Mungu ametupa na unaamini kwamba hili neno ni neno lako, lazima leo Mungu ahusike kukupa breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa tukaone uhalisia wa lile neno ambalo Mungu ametupa. Sasa huyu malaika anasema kwamba ni malaika wa Bwana. Lakini hebu tuangalie ni kitu gani ambacho anakisema au ni taarifa gani ambazo anakuja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikika na mkeo Elizabeth atakuzalia. Tuanze hapo. Malaika anampa taarifa kwamba atakuzalia mtoto mwanaume. Ona sasa hapa. Kumbuka haya maarifa, hii information imetoka kwa mfalme, anakuja na jinsia ya mtoto. Anasema kwamba atakuzalia mtoto wa kiume. Sasa twende na zile prayer point ambazo tumekuwa tukipeleka mbele za Mungu kwamba Mungu nataka hichi. Mungu nataka nifungue biashara. Mungu nataka nifungue biashara ya nguo, biashara ya viatu. Ukiangalia hapa tunapewa huyu malaika anakuja na details zote, anasema kwamba huyu mke wako atakuzalia mtoto mwanaume. Vile vile Yule malaika kumbuka alienda kwa Mary akamwambia hivyo kwamba mimi ni Gabriel, nimetumwa na wewe vile vile utazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo jinsia unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa mwaka huu Mungu ametupa kwamba ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Huu mwaka huu uzao wetu wote, huu uzao tunaopata mwaka huu, huu uzao kwa Mungu anauona kama ni uzao wako wa kwanza, kwa sababu limekuja kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo limekuja mwaka huu, chochote ambacho umekizaa na unaenda kukizaa mwaka huu, huu ni uzao wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na huu uzao wako wa kwanza, neno la Mungu ananiambia kwamba mtoto utakaozaa ni mwanaume. Mwanaume ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Manake sasa kumbuka ile neno limekuja kuzaa na kuongezeka. Manake sasa huu uzao wetu wa kwanza ambao ni uzao wa kiume ni mbegu, ambao ndani ya hii mbegu kuna uzao wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunamsihi Mungu kwamba Mungu nataka kuongezeka. Umechokizaa ndio kupitia uzao wako kuna ongezeko. Mbegu uliopewa huyo mtoto wa kiume ambao sasa ni mbegu, kwamba Mungu akikuangalia hiyo biashara aliyokupa mwaka huu, hiyo kampuni, hiyo kazi aliyokupa, anaangalia ni uzao wako wa kwanza kutoka kwake. Na kwa sababu ni uzao wako wa kwanza kutoka kwake, anajua kwamba huo uzao wa kwanza ni wa kwake. Neno la Mungu linasema kwamba kifungua mimba ni wa nani? Wa Mungu. Sasa nakuuliza, hiyo biashara ambayo umezaa mwaka huu, kampuni, promotion unayopata, tuambizane, ni ile salary, ile hela uliyopata, ile fungu kubwa kubwa ulilopata, ulilipeleka wapi? Mungu anajua kwamba kupitia huo uzao, kwa sababu ni mbegu, utapata uzao mwingine. Huko ndo kuongezeka kwako. Lakini ana demand kwamba huo uzao wa kwanza unatakiwa wa kwake. Maanake huo uzao wa kwanza, maanake kinachokipata katika uzao wa kwanza usisahau ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna watu changamoto imekuwa kwamba tumepata, lakini sasa tunakishikilia kama cha kwetu. Kuna swali niliuliza, nadhani nilikuwa Moshi, nikasema kwamba hiyo biashara ulionayo ni ya kwako au ni ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu kama uzao unatoka kwa mfalme unakuja kwako, tunasema kwamba sisi ndio tunaumiliki. Na Mungu ameshasema kwamba uzao wa kwanza ni wa kwake. Manake sasa kama umekuwa ukimsihi Mungu kwamba amekupa biashara, lakini unatamani kuongezeka, leo hii Mungu anataka ufahamu kwamba kupitia huo uzao wako wa kwanza utaenda kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa hicho ulichokuwa nacho, tunarudi sasa. Kama umekuwa ukifanya kazi, unapata mshahara, umefanya kazi, una kampuni yako, una biashara, hayo mapato unayopata, je, unaya manage? Kuna information na kwenye kichwa chako unafahamu kwamba Mungu anategemea kwamba namba moja, unachokipata kinatakiwa kikuzalisha. Unatakiwa ujue namna ya kukihandle, namna ya kuangalia matumizi ya hiyo hela ili sasa kiende kizae kingine. Sasa shetani anachokifanya, tunachopata tunakipoteza, hakina uwezo wa kuzaa kingine. Ndio hapo shetani anapokaa. Kwa sababu kama umempa Mungu, huyo Mungu aliye hai, uzao wako wa kwanza, anajua namna ya kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyompa Abraham Isaka, akamwambia kwamba mtoe huyu kama sadaka, si ndio? Kwa maana yake alikuwa anamwambia kwamba huu uzao wako wa kwanza Isaac ni wa kwangu. Sawa? Lakini sasa tunaona Abraham alivyompa kwa moyo wake kwamba hakuwa hakuna attachment. Kwa sababu mpaka anamtoa mtoto wake, maana yake anamwambia kwamba huu uzao sio kitu kwangu. Maana Mungu anajua kwamba hii kampuni inaniletea mabilioni, lakini Mungu hakuna attachment, mama sinta kudhulumu chochote kwenye hii kampuni, kwa sababu najua leo hii kampuni inaniletea mamilioni na mamilioni, lakini Bwana ukitaka chochote kinachohusiana na ufalme wako sitakuachia, nitakupa. Sasa changamoto ambapo shetani anatutumia ni kwamba tunapewa uzao wetu wa kwanza na kuja na fedha nyingi, unakuja na opportunity nyingi, lakini sasa hatumpi Mungu. Tunakuwa nayo pale Mungu akisema na sisi juu ya uzao wetu wa kwanza, tunang'ang'ania kwamba nataka tukajenge kanisa, toa kwa ajili ya kutenga kanisa. Unaona kwamba una majukumu mengi, na kwa sababu hiyo shetani anajua principle kwamba mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana. Akifanya usiweze kumtolea Mungu chochote kupitia uzao wako wa kwanza, Ukaona uzao wako wa kwanza kama ni wa kwako na sio wa kwake, hapo ndio ambapo kila wakati shetani anakuwa anakupiga. Hauoni ongezeko lolote katika kampuni, katika biashara, katika kazi yako, kwa sababu kila ambapo Mungu anakuja akiangalia hiyo kazi yako, anajua ni kazi yake. Akitaka chochote kwenye hiyo kazi, wewe ni jukumu lako kumpa. Sasa shetani alichokifanya, anaweka nafsi zetu zinashikamana na ile hela iliyoko katika ile nafasi. Tunashikamana na ile hela ambayo tunaipata kwenye ile biashara na kampuni. Na pale ambapo Mungu anasema kwamba tupe, tunang'ang'ania, shetani anasimama huko kwenye hukumu. Mungu, naomba breakthrough. Wapi? Huku kuna madai, haujatoa zaka, haujatoa fungu la kumi, haujatoa chochote. Kwa nini hatuongezeki? Zaka yako ya mzaliwa wako wa kwanza ulipeleka wapi? Fungu lako la kumi la mzaliwa wa kwanza unalipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi jamani, wangapi mnanielewa? Kwa sababu lazima tuelewe ni nini ambacho Mungu anakitegemea kwetu mpaka saa hii ili tuweze kuongezeka. Ukisema kwamba Mungu naomba niongeze, naomba nimepata kazi, naomba nipe mtaji wa biashara. Mungu anakuambia hiyo, kupitia hiyo kazi ndio kuna mtaji wa biashara. Kaa hapo vizuri. Mungu, nataka ni expand business yangu, niende mikoa au nifungue duka lingine. Mungu anasema kupitia hiyo hiyo biashara ya nguo, nenda hiyo hiyo, ukikaa vizuri utaweza kuexpand. Kwa hiyo mimi leo naamini kwamba issue ya kusema kwamba Mungu napata hela ya kuexpand au na expand vipi, jamani, leo Mungu amejibu maswali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alichokikupa ni mbegu. Ukikaa vizuri ukajua kwamba hiyo ni ya Mungu na chochote unachokifanya kwenye ufalme wake sana kusaidia. Kwa ukijua sio kwako na anachokihitaji ukampa, I'm telling you, alitoka Isaka akaja nani alikuwa wapi? Mataifa mawili, si ndio? Akaja Esau na nani? Yako. Na nani? Kulikuwa kuna wawili, mataifa mawili. Sasa imagine wakati wewe unamng'ang'ania yule mmoja Isaka, si ndio? Mungu akiangalia ndani ya Isaka anaona mataifa haya mawili. If you ask, ndio maana tunasema kwamba fungu la kumi ni dogo sana. Kwa sababu ukiangalia fungu la kumi ni dogo kwa sababu ndani ya Isaac kulikuwa kuna mataifa haya mawili. Sio taifa, mataifa mawili. Hivi unajua taifa lilivyo kubwa? Kwa wakati unawaza kwamba hichi nilicho nacho ndio it, wakati Mungu anaangalia kwamba kupitia hilo duka hilo nilokupa unaenda ku expand international. Lakini umeniamini, unaniamini kwamba ukinipa huyu mzaliwa wako wa kwanza nitakupeleka kimataifa. Unaamini kwamba ukinipa hili duka lako nilokupa, ukanipa hili duka lako mzaliwa wa kwanza, ukaninipa mimi, unaamini kwamba kupitia mimi hili duka lako ukaninipa, ninakuaminisha kwamba utaenda mikoa na mikoa, kwamba hili duka lako halitatoka hapa Dar es Salaam, lakini litaenda na mikoa na mikoa na mikoa. Unaniamini kunipa uzao wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio lugha ya kifalme, kwamba kuna misingi ambayo ipo, kuna mifumo ambayo ipo ambayo tusipoenda sawa sana mifumo, kumbuka uzao unatoka kwenye utawala wa kifalme, na utawala wa kifalme una taratibu na sheria. Tusipoenda na taratibu na sheria za kifalme, hukumu inakuja kwamba tunataka huyu Mungu atusaidie, lakini kama tuendane na taratibu, hukumu inashuka. Leo hii tunaenda kukomboa wazaliwa wetu wa kwanza. Haijalishi, kwa sababu tumepata maarifa. Yule mzaliwa wa kwanza ambaye anashikiliwa huone ongezeko, leo hii Mungu anaenda kumkomboa. Maarifa uliyopata yanaenda kukupa haki ya Mungu kukupa ule mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu najua ukitoka utaenda kufanya kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hapa anasema jinsia, ambacho tunasema kwamba ni mbegu, lakini sasa kitu cha muhimu ambacho lazima tukiangalia pia kwamba sio tu anaambia kwamba jinsia ya mtoto, lakini anamwambia kwamba ataitwa nani. Jina lake ataitwa Yohana. Kwa Mary alisema kwamba jina lake ataita Yesu. Kwa maana yake tunapewa vile vile jina. Sasa kuna watu wengi mmekuwa na makampuni, mmekuwa na biashara, mmeapa majina hizo biashara. Sasa turudi kule mwanzo kwamba sasa ni nani alikupa jina la kuweka kwenye hiyo biashara yako? Ni malaika kwa Bwana au ni malaika wa upande wa pili? Kwa sababu jina lina utambulisho. Leo hii hilo jina ulioweka kwenye biashara yako limetoka wapi? Kwa nini wewe tu hata hapa Sinza haujulikani ni nani? Kwa sababu tukisema Brand, sawa? Tukisema jina, wewe unaweza kuanza kwamba mimi jina langu liko kwenye store, sawa? Nimeweka pale kwenye frame. Lakini Mungu akikuangalia wewe ndio hilo jina. Mimi ndio Reality of Christ. Mtumishi Sunbella ni Reality of Christ. Ndio maana sasa kokote Sunbella anapoenda kuanzisha huduma, he is Reality of Christ. Kwa kokote atakapoenda, Mungu aliyompa ile jina Reality of Christ, kokote anapoenda, Mungu anatakiwa alipeleka lile jina zaidi na zaidi na zaidi. Sasa wewe hilo jina, na nitakaa hapa muda kidogo, wewe hilo jina limetoka wapi? Kuna siku moja nilikuwa nasoma, huyu mwanamke mmoja karibia azimie, na hisi alizimia. Siku ambayo mume wake, unajua baba anapenda kutoa majina ya watoto, Ndio tunafahamu. Sasa baba akampa jina mtoto wake, mwanamke akalifurahia, nadhani alikuwa amechoka leba. Akalipokea ile jina, akampa. Ni unique, akampa. Sasa baada ya muda naona ilikuwa inamsumbua yule baba kwamba ili jina akijua lipolitoa huyu mwanamke siku moja nitapata shida, ngoja niseme ukweli. Akaambia bwana, hili jina na ligi ya huko Europe, Arsenal. Akaligeuza. Hivi umeelewa? Yaani ile jina Arsenal akaligeuza, akampa mtoto wake. Sasa mtoto sijui atakuwa anarudi kinyume nyuma na maisha yake. Hivi you just imagine. Lakini hilo wazo ametoa wapi? Kampa jina. Yaani kama vile umpe mtoto wako jina Simba au Yanga, afu ugeuze ile Simba ugeuze, afu umpe mtoto, maana this is unique. Lakini sasa imagine, kumbuka hilo jina mpaka huyo baba anampa huyo mtoto. Kumbuka limetoka sehemu. Leo neno la Mungu linatuambia kwamba majina tu hayaji tu limekuja. Kuna malaika wanahusika kwa ajili ya hizi taarifa za majina. Sasa kama jina hilo ambalo umepewa, umeomba umelipewa, hiyo madhabahu ambayo umeomba umepewa, huyo malaika aliyokuja wakati unaomba alikuwa ni malaika wa Bwana. Ambao sasa leo hii kuna changamoto sana iko kwenye majina. Hatuna breakthrough, hatuvuki. Hiyo title ya kazi kweli sawa, umekalia hiyo title, lakini ni Mungu alikuwa nyuma ya hiyo title. Kwa nini toka umekaa hapo ni headache? Kwa nini toka ukikaa hapo ni maradhi yanakupata? Kwa nini toka ukiwa hapo ni ugomvi ugomvi? Ni Mungu alikupa. Kwa sababu kukaa sio issue. Kumbuka tuna dini na falme mbili. Hata shetani akamwambia Yesu kwamba angalia hizi mali zote za huku duniani ninaweza kukupa. Kwa issue ya kupata hela na kukaa katika nafasi fulani haimaanishi kwamba mfalme ambaye anazungumza na wewe ni mfalme kutoka kwa Yesu. This is the danger of not knowing kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuwa na mali haigarantii kwamba aliyoko nyuma yako ni Yesu. Kwa sababu hata shetani anaweza kukupa mali, na akikupa ujue kwamba uko chini yake. Na vyote tunavyopata lazima vitumike kwenye ufalme wake. Sasa tunarudi kwamba umepokea jina, umeleka kwenye biashara yako. Na ni wakati nasoma hili neno nikagundua kwamba jina kipindi cha Wayahudi na system utaratibu ulio kwenye falme, sasa tu kwenye ulimwengu wa roho, utaratibu umewekwa ndugu zangu, ya kwamba jina linakuja. Sawa? Kipindi ambapo sasa hata ujauzito hujapata, jina linakuja. Lakini sasa ukisoma kuna siku ya mtoto kukabidhiwa jina, na kitaratibu ya Uyahudi ni siku ya 8, siku ambayo mtoto anatairiwa anatakiwa kukabidhiwa lile jina. Ukiangalia kutairiwa manake ni agano, si ndio? Yaani tu wa mama mpo. Jamani, ukiona mtairi mtoto wako wa baba, ukiwa unajua ile process ya kutairi mtoto ni issue ya agano. Kwa kabla tujakwenda na utaratibu ambao tunafahamu, ujue kwamba kuna agano linaendelea pale wakati tunatairi watoto wetu. Sasa ile agano tunaomuingiza mtoto wetu tunamuingiza na nani? Kitaratibu mimi jamani, hata mimi na ndugu zangu, miaka 12, 13 pale kuna issue ya kutairiwa inaendelea. Who gave, yani imetoka wapi? Kwa sababu utaratibu wa kifalme ambao hata shetani anauangalia na Mungu anaangalia ni siku ya 8, ni siku ambayo mtoto anakabidhiwa ile jina. Sasa hata kama wewe haufahamu kwamba siku ya 8 ya uzao wa huyo mtoto kwamba jina linakabidhiwa, kwa sababu umepewa ile jina automatic, kuna maagano yalishafanyika kuhusiana na majina. Ndio maana ukiangalia utaratibu wa kifalme, majina hayatokagi mbali. Elizabeth anamrithisha, anamrithisha, anamrithisha. Manake hao majina tayari yameshaingizwa kwenye maagano.
Kwa hiyo kila wakati tunavyokaa tunaangalia kwamba tunapewa haya majina. Haya majina kwa sababu sisi wote tumetoka kwenye falme. Na falme tayari kuna majina yameshafanywa maagano. Unakuta sasa tunapewa yale majina sawa sawa na taratibu za falme tulizotokea. Tunaziweka kwenye biashara, tunaziweka kwenye kampuni. Kuna sehemu ambapo Mungu tayari kuna utaratibu kwenye familia kwamba lazima tufanye kazi tuwe watu fulani. Sasa lazima tuwe madirector, watumishi madirector. Kwa sababu kuna huo utaratibu unakuta sasa falme tayari zimeshaika kwamba kuna maagano yamefanyika kwamba kuna title ya udirector umefungamanishwa kwenye yale magano. Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto anazaliwa anakuwa, lakini what surprising kwamba kila mtoto kwenye hiyo familia kuna namna ambavyo anakaa kwenye nafasi ya udirector. Yaani kila mtoto anaozaliwa kwenye hiyo familia kuna namna ambavyo ile nafasi ya kuwa director anakaa hapo. Kwa sababu kila title, kila jina ambalo tunapewa au nafasi tunazokalia ambazo zina title zimetoka kwenye ufalme. Kuna maagano yalifanyika na yakafungamanisha yale majina na zile nafasi na kampuni whatever. Sasa kwa sababu hiyo, leo hii hakuna breakthrough. Why? Haya majina tayari yana maagano huko nyuma ambayo tumepewa. Sasa haya majina yana maagano ya familia tulizotoka, yako kwenye biashara zetu, ni limitation. Kwa nini kampuni yako haivuki mipaka? Agano. Hili jina, hili agano ambalo lipo kwenye familia kwamba kampuni hii haitakiwi kuvuka nje ya Tanzania. Haitakiwi. Hili jina halitakiwi kwenda nje ya Tanzania. Hili jina halitakiwi kwenda nje ya Dar es Salaam. Hili jina halitakiwi kwenda nje ya mkoa uliotoka. Hili jina halitakiwi kutoka. Fanya vyote, utaishia hapa hapa. Yaani tuone katika huu kubwa ambao Mungu anataka tuone. Haiwi automatic kwamba hili jina nimepata, hili jina limetoka sehemu na limekuja tayari lina agano nyuma yake, ambayo sasa wewe kitaratibu cha kifalme ni kurithishwa, unarithishwa, unarithishwa. Ukisoma hata Yesu amerithishwa, anarithishwa kiti cha babake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hili jina la Yesu alilopewa, neno la Mungu, hili jina wakati linatoka patakatifu patakatifu, linatoka kwa Mungu, linavyokuja na malaika Gabriel, limebeba ukuu, limebeba utakatifu. Na ukiangalia ile jina na mpaka leo hii ile jina linaenda ulimwenguni kote, na ni sharti la lile jina kwenda ulimwenguni kote. Ndio maana Yesu akasema kwamba mtaenda ulimwenguni kote. Sasa kama jina lina ule utiishi na ule ukubwa, wewe hilo jina kwanza, hilo tu hilo jina ambalo ulilonalo wewe kama wewe, wazazi wako walitoa wapi? Wazazi wako walitoa wapi? Yaani kwa mfano mimi nimegundua kwamba sisi huku kwa mama watoto wa mwisho jina ni Sia. Mimi Sia. Sia. Alafu mtoto wa mwisho. Sio umeona utaratibu? Sasa wewe hilo jina umelitoa wapi? Kwa sababu taratibu za kifalme ukisoma hata huko Uingereza jina linarithishwa. Kama litatoka kwa huyu aliyoko sasa hivi itaenda kwa babu. Sio umeelewa? Sasa kama sisi hapa tumetoka kwenye utawala wa kifalme, ujue hata majina tulionao leo sisi leo hii, manake tumerithishwa. Kuna generation fulani, kuna babu fulani, kuna bibi fulani alikuwa anaitwa hilo jina, limekuja kwako. Leo hii Mungu akakumbuke majina yetu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa ndio maana hatusogei. Sio tu majina yetu kama ya kwetu yana mipaka, lakini vile vile majina ambayo tumeweka kwenye kampuni yanazalisha kusudi la upande wa pili. Ndio maana hakuna kinachoendelea. Malaika alivyokuja akampa jina, akampa jinsia, akampa jina, lakini vile vile akampa kusudi. Asa, unaona hizi details? Wewe baada ya kupata hilo jina, nini kilifuata? Kwa sababu huyu malaika anakuja na details, Jinsia, jina. Lakini kabla ya kusudi anamwambia, huyu ni Yohana, anamwambia nawe utakuwa na furaha na shangwe na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Sasa toka uanzishe kampuni, ni mabadiliko ambayo ni positive mazuri kwenye maisha yako au ni stress zimedouble?
Kwa sababu kama tuko umekaa katika hiyo nafasi, ni maumivu, ni maumivu, maumivu. Ni changamoto, ni changamoto, ni changamoto. Lazima leo tu review. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vimetoka wapi? Kwa nini mimi hii nafasi toka nimekalia sina amani, sina raha? Kwa sababu ujio, uzao unakuja na wa Yohana unakuja na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia duka lako. Wataona kwamba hili duka ni zuri kwangu. Lakini hata ukisoma story ya Mary, kuna mwanamke akasema kwamba limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna namna ambavyo Mary kumzaa Yesu, kwamba yule Yesu alikuwa analeta baraka katika maisha ya nani? Ya Mary. Wangapi mnanielewa? Mimi nafundisha, nadhani naeleweka mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia 16 na 17, John, huyu ni Yohana sasa, baada ya jinsia, jina, hapa sasa mwishoni akasema, na wengi katika Waisraeli watarejea kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na watilia waasi akili za wenye haki, na wakumweka na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ilikuwa hivi, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Unaona kusudi eh? Hili kusudi, kumbuka, limetoka kwa mfalme, limekuja kwa baba yake Yohana, lakini hili ni kusudi la Yohana. Umepata sasa hilo jina. Ehe. Unajua hiyo kusudi ya hiyo kampuni ni nini mbele ya Mungu? Kwa sababu mwisho wa siku kila kitu lazima sasa kitatakiwa kitumikie falme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo biashara, hiyo kampuni, chochote ambacho lazima kirudi kwa ajili ya kumtumikia yule mfalme aliyokupa. Sasa yule mfalme ana demand, kwa sababu kumbuka unakuja kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Maana yake ana mategemeo kwamba, na matarajio kwamba atakuja kuvuna kwenye hilo shamba lako. Sio tu anakuja kuvuna, lakini anategemea kwamba kupitia hilo shamba lako wengi wanatakiwa kuja kwenye ufalme wake. Sasa katika hiyo title ulionayo katika kazi unayofanya, hiyo biashara ulionayo, wangapi kwenye familia yako kwanza wamekuja kwa Yesu? Wangapi? Sasa kama hawajaja, manake kuna namna ambavyo shetani anatengeneza mazingira kwamba tusiwe kwa ajili ya ufalme wa Yesu, kwamba chochote ambacho kinazalika, kusudi ambalo lipo ndani ya kampuni, ambalo liko ndani ya biashara, ambayo yuko katika ile kitu ambacho umekaa, halitumiki kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu maana yake halitumiki ufalme wa Mungu. Maana yake sasa kama halitumiki ufalme wa Mungu, lazima leo tupambane na upande wa pili, liachie, kwa sababu kuhalisia vyote vyote bado asili yake ni Mungu. Vyote. Shetani anakuja kuiba. Kwa hiyo kama alipata namna ya kuiba ile kusudi akaleta kwako ya tofauti, akakuwekea cha tofauti na lile la Mungu, leo anatupisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anarejesha everything, yani vitakaa sawa. Yani lazima vikae sawa. Lazima sasa tulichonacho kitumikie kusudi la Mungu. Lazima ujue ulichonacho kinatakiwa kitumikie ufalme wa nani. Na sisi tuko yani ninaamini kwamba kila mtu anataka kutumikia ufalme wa Mungu. Au nakosea jamani? Yani isiwe iwe shauku kwetu kwamba kila ulichonacho unatamani kitumikie, yani kitumikie kusudi la ufalme. Sasa leo hii Mungu atakapoenda kukomboa uzao wetu na maagano ambayo yako kwenye majina ambayo tumeweka kwenye kampuni yetu, biashara yetu. Basi tukitoka hapa twende tukafanye vitu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tukafanye vitu sawa sawa na kusudi la Mungu. Wangapi mmenielewa? Mungu ananiambia kwamba Yohana na Yesu wote waliwekewa ukuu ndani yao. Yohana alitakiwa atengeneze njia, Yesu alikaa katika utawala. Kuna yule wa kwanza ambao ni wa kwake, Lakini kuna yule ambaye wewe utamiliki, atakaa kwa ajili ya kwako na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Cha Mungu mpe Mungu. Lakini sasa lile ongezeko ambalo unalipata, Mungu sio binafsi. Lile unalopata ongezeko ni la kwako. Sawa? Lakini ujue mafanikio yote bado tunategemea mfalme aliyokaa kwenye kiti cha enzi atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yakobo akasema kwamba hii njia yangu nikienda hii, Mungu akinifanikisha huyu, mimi nitamtumikia Mungu wa mababa zangu. Manake hata kwa Jacob it was not automatic. Ilifika sehemu ilibidi afanye maamuzi. Ni Mungu yupi utamtumikia? Ni falme ipi utaitumikia? Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa nchi ambazo zina rais, tuna kuchagua. Unaweza kuchagua ni rais gani, si ndio? Vile vile ufalme wa Mungu una ile kuchagua. Unaweza kuchagua kutumikia ufalme wa shetani au kutumikia ufalme wa Mungu. Mimi naamini leo hii tuko kwa sababu tunataka kutumikia ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo leo tunaenda kukomboa uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika ambaye amekupa taarifa ambayo sio sahihi, leo lazima atoke kwenye uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamezuiliwa leo hii wanaenda kutoka, ili sasa ukapate yale maarifa juu ya uzao wako, ili sasa vizalike katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaishi katika ulimwengu wa nyama, si ndio? Na hicho ni kitu ambacho Mungu anakifahamu. Anafahamu tunaishi katika ulimwengu wa nyama. Leo hii nimekuja kwa ajili ya uzao. Nimekuja kwa ajili ya yoyote na nguvu ya giza yote ambayo imeshikilia uzao wetu. Ninaamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi muda huu kwa ajili ya breakthrough. Tuna muda mchache. Simama. Ni nini ambacho hakijazalika mpaka sasa hivi kwenye maisha yako? Ni nini ulichokisikia juu ya uzao wako mpaka leo hii lakini hakijazalika? Leo hii natamani tuende mbele za Mungu katika dakika chache. Natamani ukamsihi Mungu. Damu ya Yesu inanena mema. Ni damu pekee na ukombozi.
Damu ya Yesu inanena mema.
Fungua moyo wako.
Oh, damu ya Yesu, oh, inanena mema. Oh, damu ya Yesu, Bwana inanena mema.
Worship him, worship him, worship him.
Oh, damu ya Yesu, Bwana inanena mema. Oh, damu itutakasayo, oh, yaponya magonjwa.
Worship him, worship him. Mwabudu, mwabudu, mwabudu.
Oh, damu ya Yesu, Bwana inanena mema. Oh, inanena mema.
Yes.
Bwana inanena mema.
Worship him, worship him, worship him.
Oh, hiyo damu inanena mema. Yeah, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, damu ya Mungu wa miungu. Yo inanena mema.
Nataka ufunge macho.
Damu inanena, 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 inanena.
Funga macho. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Msi Mungu juu ya uzao wako. Msi Mungu juu ya uzao wako. Msi Mungu juu ya ongezeko lako. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Msi Mungu juu ya hiyo biashara. Msi Mungu juu ya hiyo kampuni. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Leo hii unataka ukombozi kutoka kwake. Unataka ukombozi kutoka kwake. Unataka Ukombozi kutoka kwake. Nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu. Zungumza naye juu ya uzao wako. Zungumza naye juu ya uzao wako. Ni jambo gani anasema ni gumu kwake? Ni jambo gani ambalo anasema asiloliweza? Anasema anaweza yote na anaangalia neno lake ili alitimize. Ni neno alitoa mwanzo wa mwaka juu ya kuongezeka kwako na juu ya ongezeko lako na juu ya uzao wako, lakini leo hii halijatimia. Nena mbele za Mungu, zungumza naye. Zungumza naye juu ya uzao wako. Zungumza naye juu ya uzao wako. Mwambie Bwana Yesu, leo ni siku ya 21. Leo ni siku ya 21. Leo hii ni siku ya 21 yangu. Tazama, natambua kuna malaika Gabriel ambaye Mungu alituma kwa ajili ya uzao wangu. Alituma kunipa maarifa juu ya uzao wangu, lakini Bwana alishikiliwa na falme za giza. Ndio maana mpaka leo hii Mungu sijaona uzao wangu. Lakini Bwana Yesu, nakuja mbele zako siku ya leo. Ninakuomba nisaidie. Ninaomba nisaidie. Ninaomba usaidie ule uzao wangu wa kwanza, yule mzaliwa wangu wa kwanza, yule mzaliwa wa kwanza aliyobeba ongezeko langu, yule mzaliwa wangu wa kwanza aliyobeba ongezeko langu. Mungu, naomba ukombozi wa mzaliwa wangu wa kwanza. Ninaomba ukomboe mzaliwa wangu wa kwanza. Ninaomba ukomboe mzaliwa wangu wa kwanza. Ninaomba ukomboe uzao wangu wa kwanza. Bwana Yesu, naomba ukombozi siku ya leo. Bwana Yesu, naomba ukombozi siku ya leo. Bwana, naomba leo ukombozi wa uzao wetu. Tunaomba ukombozi wa uzao wetu. Neno lako linasema kulikuwa kuna malaika Gabriel, lakini vile vile kulikuwa kuna malaika anaitwa Michael, ambao Mungu alienda kupambana na kila nguvu ya giza ambao Mungu alisimamisha yule malaika Gabriel asiende kwa ajili ya breakthrough ambao Daniel alikuwa anahitaji. Lakini tazama Bwana Yesu, siku ya leo kuna akina Danieli Bwana amekaa siku 21 wakisubiria uzao e Bwana, wakisubiria uzao e Bwana. Tazama akina Daniel, Mungu neno lako linasema toka siku ya kwanza ulivyotuma lile neno, kuna malaika Bwana uliwatuma kwa ajili ya uzao wetu, lakini Bwana hakufika kwa sababu Bwana kuna falme za giza ambazo Mungu zimekuwa zikiwazuia wale malaika wako Bwana kutuletea ujumbe. Lakini asante kwa kuwa leo jeshi lako la malaika ambao Bwana anaitwa akina Michael, ambao Bwana anaitwa akina Michael, ambao Bwana anaitwa akina Michael, ambao siku ya leo wametamalaki ile eneo Bwana, wametamalaki kwa ajili ya kukomboa uzao wetu, wamekuja kwa ajili ya ukombozi uzao wetu, wamekuja kwa ajili ya taarifa zetu ya Bwana. Tazama siku ya leo e Bwana ni siku ya ukombozi. Tazama leo siku ya Bwana, wale malaika wa kifalme wa madhabahu za kwetu ya Bwana, wale malaika wa kichifu ambao Mungu ametumwa na machifu kwa ajili ya kushikilia uzao wetu, kwa ajili ya kushikilia maarifa yetu Bwana. Siku ya leo, siku ya leo wale makina Michael e Bwana, tunakaribisha mahali hapa e Bwana kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya taarifa zetu. Leo Bwana hii tunapata breakthrough. Tunaamini uwepo wako uko pamoja na sisi, tunajua uwepo wako uko pamoja na sisi. Tazama Bwana, tunalia kwa ajili ya breakthrough, tunalia kwa ajili ya uzao wetu. Ukasema unasikia kilio cha Raheli, unasikia kilio cha Raheli, analilia watoto wake, analilia watoto wake, analilia watoto wake. Leo hii Bwana tunalilia uzao wetu, tunalilia uzao wetu Bwana, tunalilia uzao wetu Bwana, tunalilia uzao wetu ambao Mungu umeshikwa, ambao Mungu umeshikwa, ambao Mungu unaharibiwa. Tunalilia uzao wetu wa kwanza, tunalilia uzao wetu wa kwanza, tunalia kwa ajili ya Bwana. Tunatambua Bwana ameshikiliwa, tunatambua Bwana ameshikiliwa, wameshikiliwa kama watumwa, wameshikiliwa kama watumwa. Lakini leo hii Bwana, leo jeshi lako la kina Michael tunalikaribisha jioni leo, tunalikaribisha mchana leo Bwana, tunalikaribisha mchana leo Bwana, tukiomba kwa ajili ya uzao wetu, tukiomba kwa ajili ya uzao wetu na ongezeko letu e Bwana, na ongezeko letu e Bwana. Kuna damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Anasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho, anasema yeye ni mwanzo na ni mwisho, anasema yeye ni Alfa na Omega, anasema yeye ni mwanzo na ni mwisho. Hata yeye ni mzaliwa wa kwanza, na ile damu yake ilikuwa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Leo hii damu yake inanena mema kwa ajili yako, inanena mema kwa ajili ya uzao wako, inanena mema kwa ajili ya uzao wako. I want you to pray, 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 pray. Una nusu saa, una nusu dakika, una nusu dakika. I want you to pray, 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 pray. Leo lazima uzao wetu ukombolewe. Leo lazima uzao wetu ukombolewe.
Mikono yako juu. Fuatiliza ninachokwambia. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kuwa siku ya leo nimepokea maarifa ya vyote vilivyokuwa vinakwamisha kusudi lako kutokea katika maisha yangu. Asante Bwana kwa kuwa natambua kuna nguvu za giza za kifalme ambazo zimekuwa zikishikilia uzao wangu na ongezeko langu. E Bwana, ninatambua kuna nguvu za giza, kuna nguvu za giza zilizotoka kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu za upande wa baba, za upande wa baba ambazo zinashikilia uzao wangu, uzao wangu. E Bwana, e Bwana, kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, siku ya leo ninaipeleka kila madai, kila madai ya uzao wangu ninalipa kwa damu ya Yesu. Kila madai ya uzao wangu ninalipa kwa damu ya Yesu. Kila madai ya mzaliwa wa kwanza ninalipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila malaika aliyozuiliwa kwa sababu ya maagano yaliyofanyika kwenye misingi ya kichifu ya familia, kuanzia sasa ninalipa kila damu iliyomwagika ikashikilia uzao wangu wa biashara, wa kazi, kila madai yao ninalipa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kuanzia sasa ninakuruhusu ushuke kama moto lao wale malaika wanaosimamia ukombozi wa uzao wangu, niko tayari, wanifungue, wanifungue. Asante Bwana kwa kuwa utafanya. Asante Bwana kwa ajili ya uzao wangu. Nyosha mikono juu. In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa. Roho Mtakatifu, ni wakati wako sasa. Ni wakati wako sasa, ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza sasa. Yule mzaliwa wa kwanza anatakiwa kukombolewa sasa. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi Roho Mtakatifu? Wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, ule uzao wazaliwa wa kwanza, ule uzao wazaliwa wa kwanza. Waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza ni wafanya biashara, wale wazaliwa wa kwanza ambao ni wafanya biashara, wale wazaliwa wa kwanza ambao ni wafanya biashara, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, Roho Mtakatifu, wale wazaliwa wa kwanza, wewe moto unaofuata palipo, wewe moto unaofuata palipo, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza ambao damu ya maagano inashikilia, damu ya maagano inashikilia, damu ya maagano inashikilia, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Wale wanaoshikiliwa kwa damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, wanaoshikiliwa kwa kupitia damu ya maagano, damu ya agano, waachiwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Nyosha mkono wako juu. Wale wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza walioshikiliwa na falme, wale wazaliwa wa kwanza walioshikiliwa na falme, wale wazaliwa wa kwanza walioshikiliwa, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale wazaliwa wa kwanza? Wao ni wazaliwa wa kwanza, biashara zao ni wazaliwa wa kwanza, biashara zao ni wazaliwa wa kwanza. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waachiwe sasa. Wako wapi? Waachiliwe sasa. Wako wapi wale wafanya biashara? Wako wapi wale wafanya biashara ambao wafanya biashara ni wazaliwa wa kwanza? Wako wapi wale wafanya biashara ambao ni wazaliwa wa kwanza? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waachiwe sasa. Wako wapi wale wazaliwa wa kwanza? Roho Mtakatifu, wale wazaliwa Kwanza, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Kila falme na mamlaka wanaoshikilia waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Nazungumza na wafanya kazi, wafanya biashara, wazaliwa kwanza, wazaliwa kwanza kwanza, wale wazaliwa kwanza kwanza, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, wale wazaliwa kwanza wafanya biashara, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale washikiliwa kwa damu, wale washikiliwa kwa damu ya maagano, damu ya maagano, wale washikiliwa kwa damu ya maagano, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Nazungumza na wazaliwa kwanza wafanya biashara, wazaliwa kwanza wafanya biashara ambao wameshikiliwa na damu ya maagano ya kwao, wababu wameshikilia, wababu wameshikilia kupitia damu ya maagano ya jina, kupitia damu ya maagano ya jina, hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa, hawaachiliwe sasa. Waachiliwe wazaliwa kwanza, wale wazaliwa kwanza wa Bwana waachiliwe sasa, wale wazaliwa kwanza, wale wazaliwa kwanza kwanza, wale wazaliwa kwanza watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke wazaliwa kwanza, wazaliwa kwanza wafanya biashara, wazaliwa kwanza wafanya biashara. Kuna wale wafanya biashara kimataifa, lazima watoke kwanza, lazima watoke kwanza, lazima watoke kwanza. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale wafanya biashara kimataifa? Wako wapi wale wafanya biashara kimataifa? Waachiliwe sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Na waitafanya biashara wa kwanza, wale wazaliwa kwanza kwenda kimataifa, wale wazaliwa kwanza wanaotakiwa kuvuka mipaka, wanaotakiwa kuvuka mipaka, hao watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, waachilie, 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 waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa. Wako wapi wale wakuu walioshikiliwa? Wako wapi wale wakuu wa nchi walioshikiliwa? Wako wapi waachiwe sasa? Wako wapi wale wakuu? Wako wapi wale wakuu? Wako wapi wale wakuu walioshikiliwa? Wako wapi watoke sasa? Wale waliowekewa ukuu ndani yao, wale waliowekewa ukuu ndani yao, watoke sasa, watoke, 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 waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wako wapi wale waliowekewa ukuu ndani yao, lakini wanaishi chini ya kiwango, lakini wanaishi chini ya kiwango, lakini wanaishi chini ya kiwango. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Roho Mtakatifu, wako wapi wale wanaishi chini ya kiwango? Ndio watoke sasa, ndio watoke sasa. Wako wapi wale wanaishi chini ya kiwango? Ni wakuu lakini wanaishi chini ya kiwango ulichoumbia, wanaishi chini ya kusudi lako. Wako wapi wale wanaishi chini ya kusudi lako? Wako wapi? Watoke sasa, watoke kwenye hizo falme, watoke kwenye hizo falme, watoke kwenye hizo falme sasa, watoke kwenye hizo falme, watoke kwenye hizo falme sasa. Nazungumza na wakuu, nazungumza na wale waliowekewa ukuu ndani yao. Kuna wale waliowekewa ukuu ndani yao lakini wameshikiliwa. Ni wakuu lakini wameshikiliwa ndani yao. Ni wakuu lakini wameshikiliwa ndani yao. Ni wakubwa lakini wameshikiliwa ndani yao. Wameshikiliwa wasitumikie ukuu wao. Wameshikiliwa wasitumikie ukuu wao. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi walioshikiliwa wasitumikie ukuu wao? Wao ni wakuu lakini wameshikiliwa. Wao ni wakuu lakini wameshikiliwa. Wako wapi? Waachiwe sasa. Waachiwe sasa. Waachiwe sasa. Waachiwe sasa. Wako wapi walioshikiliwa ukuu wao? Ule uzao wao ukuu umeshikiliwa. Ule uzao wao ukuu umeshikiliwa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi ule uzao wao wameshikiliwa? Wao ni wakuu lakini uzao wao umeshikiliwa. Ni wakuu, uzao wao umeshikiliwa. Kwa kuwa uzao wao na ukuu ndani yao. Kwa kuwa uzao wao na ukuu. Kwa kuwa uzao wao na ukuu. Wako wapi? Waachiwe sasa. Wale wakuu waachiwe sasa. Wale wakuu wa nchi waachiwe. Wale wakuu wa nchi waachiwe sasa. Wale wakuu wa nchi waachiwe sasa. Wale wakuu wa nchi waachiwe sasa. Ninazungumza na wakuu, wakuu, wakuu. Wale wakuu wanatakiwa kutoka. Wale wakuu kwenye biashara wanatakiwa kutoka. Wale wakuu wa makampuni wanatakiwa kutoka. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Nazungumza na wakuu, wakuu, wakuu. Hao wakuu lazima watoke. Hao wakuu lazima watoke. Wanaishi chini ya kiwango. Wanaishi chini ya kiwango. Hao waachiliwe sasa. Hao waachiliwe sasa. Hao waachiliwe sasa. Hao waachiliwe sasa. Hao waachiliwe sasa.
Ninazungumza na wakuu, ninazungumza na wakuu wa nchi, ninazungumza na mabalozi wa nchi, ninazungumza na mabalozi wa nchi. Wako wapi wale mabalozi walioshikiliwa? Wako wapi mabalozi wa nchi? Wako wapi mabalozi wa nchi? Ndio waachiwe sasa. Wako wapi mabalozi wa nchi? Wako wapi wale mabalozi? Wale mabalozi wa nchi walioshikiliwa, wale mabalozi wa nchi walioshikiliwa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Kuna watumishi hapa wanatakiwa wakakae katika nafasi za utumishi, lakini wameshikiliwa, wameshikiliwa, wameshikiliwa. Ni watumishi, ni watumishi, ni watumishi, lakini wameshikiliwa. Wako wapi wale watumishi walioshikiliwa? Wako wapi wale watumishi walioshikiliwa? Roho Mtakatifu, wako wapi wale watumishi? Wale watumishi wa umma wanaotakiwa kukaa, wale watumishi wa umma wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale watumishi wa umma wanaotakiwa kutoka? Wanatakiwa kutoka sasa, wanatakiwa kutoka, wanatakiwa kutoka. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Ni watumishi lakini uzao umeshikiliwa, uzao utumishi umeshikiliwa, uzao utumishi umeshikiliwa. Wako wapi wale uzao utumishi umeshikiliwa? Wako wapi wale watumishi walioshikiliwa? Wako wapi? Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, waachiliwe sasa, huo uzao wao uachiliwe sasa. Wao ni watumishi, watoke, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Nyanya mikono juu, bado na dini na watumishi. Kuna watumishi lazima wakakalia hizo nafasi za utumishi serikalini, wanatakiwa watumie wakae katika nafasi za utumishi, lakini wameshikiliwa. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi wale watumishi wa umma? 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 Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wanatakiwa kutoka sasa? Wanatakiwa kutoka wakatumike. Wanatakiwa kutoka watumike. Wanatakiwa kutoka wakatumike. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Watoke sasa. Watoke sasa. Watoke sasa. Wako wapi wale watumishi? Wale watumishi wa umma, wale watumishi wa umma walioshikiliwa watoke. Walioshikiliwa watoke sasa. Walioshikiliwa watoke sasa. Wako wapi wale watumishi wa umma? Wako wapi wale watumishi wa umma? Wako wapi wale watumishi wa umma? Awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa, awachiliwe sasa. Kuna wale watumishi wanatakiwa watumikie madhabahu za uchifu za kwao. Wanatakiwa wakatumikie madhabahu za uchifu za kwao. Wanatakiwa watumikie madhabahu za falme za kwao. Wako wapi? Wako wapi? Watoke. Wako wapi? Wanatakiwa watumikie madhabahu za kwao. Ni watumishi lakini wanatakiwa wakatumikie madhabahu za kwao. Wanatakiwa watoke sasa. Wako wapi watumishi wa Bwana? Wako wapi watumishi wa Bwana? Wako wapi wanatakiwa kutumikia madhabahu takatifu lakini wameshikiliwa? Wako wapi? Watoke. Watoke sasa. Ni watumishi lakini wameshikiliwa. Wameshikiliwa na madhabahu za baba yao, wameshikiliwa na madhabahu za mama zao. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hizo madhabahu za mamako zikuachie, zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa. Wale watumishi wa Bwana, wale watumishi wa Bwana walioshikilia na madhabahu za upande wa mama zao, wameshikilia na upande madhabahu za upande wa mama zao, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, watoke. Wale watumishi, wale watumishi wa umma, wale watumishi wa Bwana walioshikiliwa na madhabahu za baba zao na madhabahu za mama zao, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, watoke. Uzao waachiliwe sasa, utoke. Uzao waachiliwe sasa, utoke, waachiliwe sasa. Nataka nidili na kizazi. Funga macho yako. Penye kizazi chako ndo kuna uzao. Funga macho yako. Roho Mtakatifu, kuanzia sasa naachilia moto lao. Naachilia moto lao. Naachilia moto lao. Kwenye hao matumbo yao, kwenye hivyo vizazi vyao, kwenye hizo vizazi vyao vilivyoshikiliwa, hivyo vizazi vilivyoshikiliwa viachiwe sasa, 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 viachiwe sasa, viachiwe sasa, viachiwe sasa, viachiwe sasa. Hicho kizazi kiachiwe sasa, hicho kizazi kilichoshikiliwa kiachiwe sasa, kiachiwe sasa, kiachiwe sasa. Huu ni moto unaenda kwenye hicho kizazi, huu ni moto unaenda kwenye hicho kizazi. Hao majoka, achia uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa.
Hao majoka ya familia, hao majoka ya familia walioshikilia uzao wako, walioshikilia uzao wako, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa. Hao majoka ya familia, hao majoka ya familia walioshikilia uzao wako, waachie sasa, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa. Hao majoka achie uzao wako, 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 waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye kizazi changu, kinachoshikilia, wanaoshikilia kizazi changu, kuanzia sasa wakiachie. Kila nguvu ya giza inayoshikilia uzao wangu, uzao wangu, kuanzia sasa waniachie, waniachie, waniachie. Hao majoka walioshikilia uzao wako achie. Hao majoka walioshikilia uzao wako achie sasa. Hao majoka walioshikilia uzao wako achie sasa. Command, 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 command. Command watoke, waachie, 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 waachie. Hao majoka ya familia, hao majoka waliokaa kwenye kiti cha kifalme, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa. Hao majoka, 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 majoka achie. Command them out, command them out, command them out, command them out. Waamuru wakuachie, waachie uzao wako sasa, waachie kizazi chako sasa, waachie kizazi chako sasa. Command them out, command them out, command them out. Sema, e Bwana Yesu, kila nguvu ya giza inayoshikilia uzao wangu, uzao wangu uachie sasa. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyotoka kwenye falme ya giza inayoshikilia uzao wangu, kuanzia sasa iachie, iniachie, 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 iniachie. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kuanzia sasa, kuanzia sasa hauna mamlaka na uzao wangu, na uzao wangu, na uzao wangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa hauna mamlaka na uzao wangu, na uzao wangu. Nitazaa na kuongezeka, nitaenda kuzaa na kuongezeka, nitaenda kukalia ile nafasi Mungu aliyokusudia kuanzia sasa. Nitaenda kuzaa ile biashara Mungu aliyokusudia kuanzia sasa, kuanzia sasa. Asante Bwana, asante Bwana kwa kuwa imekuwa kwangu, kwa kuwa imekuwa kwangu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.